Haji Sunday Manara, yule mwamba ni kidume kweli kweli. Unajua unapokuwa mwanaume rijali, kuachwa ni sehemu ya maisha yako. Yaani huwezi kuwa mwanaume rijali alafu unaogopa kuachwa au unaogopa kuacha. Unajua Haji Manara paka this time ana ndoa 5. Ina maana ni aina ya mwanaume ambaye hana uwezo wa kuvumilia ujinga. Of course, ukiwa mwanaume ambaye hauna uwezo wa kuvumilia ujinga, basi utahesabiwa hata ndoa 10. Kwa sababu ina depend na aina ya wanawake unaokuwa nao. Kama ni mwanaume ambaye unaangalia kwanza wanaita forward reception, back reception. Yaani unaangalia muonekano kwamba pisi yako ina muonekano gani. Huangalii tabia, basi hivi vitu ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo mi kinachomkuta Haji Sunday Manara, mi naona ni wanaume wote marijali kinawakuta, hasa wale wanaoangalia muonekano. Unajua Haji Manara tabia sio kipaumbele. Yaani kama hujamfuatilia yule jamaa, yule jamaa anaangalia kwanza moyo wake utasuzika, moyo wake utapoa. Yaani akiwa na huyu msichana, akimwangalia uso, akiangalia shape, akiangalia rangi, akitembea naye, sio unanielewa? Yule ni Mnyamwezi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unazingatia engo, brother, kuacha, kuachwa ni sehemu ya maisha yako. Yaani wala kwanza sio shida zake. Yaani Manara yeye kikubwa kama midfielder, ametoa pasi, goli. Mambo mengine hajui. Mi Manara kwenye mpira, mimi si mtu wa football, na kumchukulia kama Khalid Aucho. Yaani kiungo mkabaji, hana mambo mengi Haji Sunday Manara. Ameelewa pisi, no matter ina tabia gani. Yaani tabia mtatumia zake. Yeye cha kwanza moyo wake umeridhia, je, pisi na muonekano kiasi gani? Mwanangu, ukiona mtu anamcheka this time Haji Sunday Manara, hajawahi kuishi na wanawake wazuri. Kuishi na mwanamke ambaye akijiangalia kwenye kioo anajiona yeye ni mzuri, inabidi mwanaume uwe midfielder kama Haji Manara. Otherwise utapigiwa, otherwise utakuwa bwege. Yaani yule ambaye akijiangalia hivi anajiona I'm so beautiful. Oh my God, ladies in the house. Au uwe kama Manara. Unagusa unaachia, moyo wako umesuzika. Yaani umeosha. Umeosha nyota. Wewe ni brother, hakuna mwanaume asiyetamani kuwa na mwanamke mzuri. Hii kwa hiyo kinachomkuta Haji Manara kinawakuta wanaume wengi ambao wanazingatia engo. Kama hauna uwezo wa kuzingatia engo, ndio unaangalia unakuwa na mahusiano na mwanamke, ikitokea sherehe unamwambia bana tangulia nakuja. Unajua wanawake kwamba bana kuna sherehe labda Kariakoo au kuna sherehe Mbezi Beach, unakuwa na vipengele vingi. Huwezi kuongozana naye kwa sababu umempendea tabia.
Kinacholeta maswali ni kuhusu na kile ambacho Zailisa ambaye alikuwa mke wake alichokitambulisha mtandaoni, kuonesha zile message ambazo alikuwa kichati wote, lakini kueleza kwamba yeye alikuwa anafanya uchafu pale nyumbani. Hii inamletea picha gani Haji Manara, mtu mkubwa?
Yaani kwa sisi wanaume, kwa mimi upande wangu, mimi nina ndoa 3, sio unanielewa, na nina masulia kama 30 au 40. Yaani mipango ya kando nishapita pita kwingi. Naelewa kaka. Yaani mwanamke anaweza akakupamba ukiwa kwenye mahusiano, yani kuambia unakibamia, haumfikishi kileleni, sio nini na nini, ni sehemu ya maisha yao. Ukiona mwanaume anacheka hizo kauli, basi ujue sio mwanaume ambaye naweza akasema katailiwa jandoni. Unajua kuna wanaume wametailiwa hospitali na kuna wanaume wametailiwa jandoni. Wanaume waliotahiriwa hospitali ndo kama la kina Dulla Makabila. Anasubiria kwamba akigombana na Haji Manara akigombana na mpenzi wake anatunga nyimbo. Wale wametailiwa hospitali na ganzi. Mwanaume aliyetailiwa jandoni akapigwa ile na kisu cha moto kile, hawezi kucheka ule ujinga. Ule ni ujinga anaofanya Zailisa. Yaani unaenda kumweka hadharani mwanaume aliyekoa, ni akili. Wanawake ni wapuuzi, mitandao inawakosti. Ila kitu kimoja, Haji Manara brother ni kama dhahabu. Yaani kipindi unaipitisha kwenye moto unahisi unaichoma, ndio unazidi kuingarisha. Manara hajafikishwa pale alipofika na Zailisa. Kwa I believe hawezi kumshusha. Kama pale alipofika Manara hajafikishwa na wanawake, basi hakuna mwanamke ana uwezo wa kumshusha Haji Manara. Manara brandi kaka, yule brandi. Manara ndio msemaji ambaye alikuwa anaingia na mabodyguard. Manara kokote anakoenda na bodyguard. Kuna msemaji ana power hiyo.
K4S security wanampa ulinzi yule mwa. Huyo sio mtu mdogo yule. Yaani hakuna mwanamke wataongea, watachoka. Akiona pisi nyingine imenyoka, tabia Manara sio kipaumbele.
Yeye anaangalia
Manara mwenye kama Manara. Ya, tabia tutavumiliana, tukishindwa tunaachana. Yaani tabia tunavumiliana. Cha kwanza, moyo wangu umesuhuzika. Unajua kuna wanawake ukiwa nao kitandani ukiwaangalia sura kama wanakata roho. Eti kisa umependa tabia. Brother, kuna wanaume kibao ana mke mbovu, ana mke mbaya, ana mchepuko mkali. Si unanielewa? Yaani ana mke mbaya, mchepuko. Sasa hao ndio wanaokufa na magonjwa. Kama nafsi yako inapenda vizuri, kuwa kama Manara. Unagusa unaachia midfielder, kiungo namba 6 yule hana mambo mengi. Bana tunaenda, twende, hatuendi, anaachia. Anakamata, anagusa chuma nyingine, analeta ndani maisha. Yaani kikubwa anahitaji kuwa na amani. Wanaume wengi unakutana wanaua wanawake, wanawachoma visu, si ndio? Wana maugomvi, wanakufa kwa stroke. Kwa sababu gani? Wanavumilia matatizo ya wanawake. Mimi mwenyewe hapa Mchome sina muda wa kumvumilia mwanamke. Tunaenda, twende, hatuendi, pita hivi. Kesho mimi na chuma nyingine. Kitu cha msingi kwenye maisha yako, pambana upate hela.
Ndio cha msingi.
Ndio cha msingi. Yaani ukishakuwa na hela, hawa wanawake unachagua wewe. Yaani Manara pale kaachana na Zailisa, si ndio? Kama ni kweli, maana mimi sina ushahidi.
Leo ameitisha press Yeza Lisa na kuzungumza kwamba amepewa talaka tatu.
Na kama ni kweli kaachana na Zailisa, DM yake imejaa hivi mademu. DM imejaa hivi. Manara icon yule. Manara brand.
Unadhani mademu watakuja kwa ajili ya hela au watakuja kwa ajili ya upendo kwa maana pale?
Yaani iko hivi, nisikilize. Wewe njoo kwa ajili zako binafsi. Moyo ni kichaka, si ndio? Wewe nenda kwa Manara una sababu zako binafsi. Manara yasuze nafsi. Kikubwa moyo wako umeosheka kaka, umeenjoy. Yaani iko hivi, wanaume wengi tunajichosha sana kuwaridhisha wanawake. Mwanamke ni kiumbe ambacho kilikutana na shetani uso kwa uso. Vitabu vyote vya dini vimeandika. Biblia ikatuambia ishini nao kwa akili. Ina maana sasa ni viumbe hatari. Sasa unahangaika mwanaume, baada utafute hela, unahangaika kumridhisha mwanamke, utaweza? Mwenye uwezo wa kumridhisha mwanamke ni Mungu peke yake. Mimi niwashauri vijana wangu, vijana wenzangu, kama unapiga goli dakika moja, kama unapiga goli dakika mbili, sio shida zako. Si mradi wewe umeridhika. Si umeenjoy? Yule achana naye. Kama yeye amezoea midfielder wenye chenga nyingi, akapambane huko. Unaona this time Manara ameambiwa sio adindi sio nini, sio shida zake. Yes, amemaliza. Manara skala utamu. Hizo shida za kwako wewe mwanamke. Na mwanaume yoyote ambaye anaishi katika huo mfumo anachelewa kuzeeka. Ukitajua umri wa Manara na muonekano wake unakataa. Hataki stress. Hataki shida. Wanawake wapo. Yaani robo tatu ya dunia ni wanawake, wanaume tuko robo. Sensa ya mwaka sio 2000 na ngapi ile iliamuru kwamba wanaume ni 25% ya Watanzania. 75% ni wanawake. Unahangaika nini? Manara ana brandi, Manara ana hela, Manara ana jina, Manara ni star. Mapenzi yatamtesa yule muni. Unaweza twende, uwezi pita. Kuna kina Zailisa milioni kidogo Tanzania.
Bwana Lisa yeye alichokisema yeye ni kwamba amevumilia ndani ya mwaka mzima, anapata mateso, anaomba talaka apewi. Unadhani ni kwa nini Manara alikuwa hataki kutoa talaka yake?
Nisikilize. Mwanamke kama Zailisa ni aina ya mwanamke ambaye utasikia maneno mengi sana. Lakini kwa mimi ninavyomjua Manara, nilipata bahati ya kufanya fanya na media zake, story zake nazisikia. Manara sio kiumbe cha kung'ang'ania wanawake. Kama angekuwa ni kiumbe cha kung'ang'ania, yule mke wake wa kwanza asingemwacha. Mwanamke wa kwanza, mwanamke wa ujana wako, brother, sio mwanamke. Yaani wanaume wengi wanafiaga pale, lakini Manara anamwambia fresh fresh baridi. Akavuta chuma ya pili ikaleta majegeka fresh, akavuta Rushaina si wa tatu si wa nne, akaleta majegeka fresh, akavuta Zailisa. Yaani Manara kwanza anaangalia pini imenyoka, afu anapenda pisi ndefu. Kwa Manara bado tunaye na tutatamba naye sana. Kilichomkuta Manara kawaida tu kwa wanaume. Mimi sioni kama ni tatizo.
Watu wanasema yeye ni mtu mmoja ambaye mambo kwenye upande wa dini ni kama kaiva sana, na tumeona mpaka anaenda saa nyingine anaenda kuhiji Maka huko wapi. Hii haimletea aibu kwamba yeye ni mtu wa dini afu anafanya vitu kama vile anajidhalilisha mtandaoni.
Kaka, kwenye dini ya Kiislamu taraka sio udhalilishaji, taraka sio dhambi. Na mnapofungishwa ndoa pale mwishoni shekhe anamalizia kwa kusema mkishindwana mwachane kwa amani. Mkishindwana kwa amani.
Mwachane.
Sasa amani Zailisa anaikataa. Ina maana unakuja kugundua hata Uislamu wenyewe unagundua kwamba kuna kupishana na kuachana. Na ndio maana pale mwishoni wanafunga na hiyo kauli. Kwa hiyo alichokifanya Haji Sunday Manara kumwacha mwanamke ambaye umeishi naye na mmeshindwana ni kitu cha kawaida, kwa sababu wanawake wana tabia moja. Mwanamke unaweza ukaenda ukaishi naye, wewe ukajua kwamba huyu kaja kwangu kwa mapenzi, kumbe ana goli zake ameseti kwamba mimi naenda pale kwa Haji Manara. Manara ni maarufu, si ndio? Nikiwa na Manara ndani ya miezi yangu 6 mwaka tapata endorsement, si ndio? Tapata followers, tapata comment nyingi, tapata madili, Tanzania itanijua. Tanzania kishanijua mimi mwamba napiga chini, tayari nabaki na vitu vyangu. Rushaina kabla hajaolewa na Manara alikuwa anamjua nani nchi hii?
Hajulikani.
Hakujulikani. Lakini baada ya kuolewa na Manara unamuona mara yuko kwa Konde Boy, mara yuko huku, mara yuko kule. Manara kashamblandi. Yeye na Konde Boy wangekutana wapi bila kupitia mgongo wa Manara? Zailisa tayari kwenye ndoa ya Dulla Makabila alikuwa ashapotea au ni trending. Kwa akaona njia pekee mgongo wa kutokea ni Manara, lakini bahati nzuri Manara kapiga magoli yake ya mbali. Midfielder kafunika kafunua, kafunika kafunua. We freshi. Yaani we Zailisa utoke useme hadithi, useme yaani hiyo sio shida zake. Hangaiki na hivyo vitu vya kitoto.
Unadhani hii itamuumiza sana Haji Manara kwa sababu kumkosa yeye Zailisa mwenyewe inaweza kampa kidonda fulani?
Kama Manara ana ndoa 5, uzani ana masulia wangapi?
Kutoka nao wengi eh?
Ndoa 5. Masulia ni jina la kistaarabu, jina la kiuni ni michepuko. Anayo mingapi? Kwamba unahisi kwamba Zailisa ndo mwanamke ambaye Manara alimpenda kuliko wanawake wengine. Wewe sikiliza baba, wanawake wanakuja na kuondoka. Ukiendelea kung'ang'ania mwanamke kwenye maisha yako ni kama unakumbatia bomu, unakumbatia kaa la moto ambao linakuja linakuunguza mwenyewe. Mwanamke akitaka kuondoka ni haki yake ya msingi. Yaani si kipindi, kwa mfano mimi kipindi nakuwa niliambiwa kabisa na faza, kuna haki tatu za mwanamke. Haki hizi, haki hizi.
Tatu.
Haki ya kwanza ni chakula. Sasa hichi chakula ndo akakielezea, kuna cha mdomoni, kuna chakula cha katikati ya mapaja, kuna chakula cha maneno mazuri na nini na nini. Hicho ni chakula cha ubongo, chakula cha nini, unamlisha mwanamke. Ile ni haki yake ya kwanza ya msingi. Haki ya pili kaka ni kupigwa. Kwa sisi mila zetu kumpiga mwanamke ni haki yake ya msingi.
Yaani apigwe.
Hii akizingua na kula vitasa sisi, lakini watu wakandaaziwa, kupigwa ni haki yake ya msingi. Na sika watu wakandaaziwa, kama hujampiga mwanamke anaona umpendi.
Kwa hiyo anaweza akadai
Anza kaanzisha chokochoko zozote umpige.
ili mpige.
Watu wakandaaziwa tunaelewana.
Hiyo haki
Na haki yake ya tatu ni kuondoka.
kuachana.
Yaani mwanamke asije akataka, yaani mwanamke hata akiongea kwa utani, tuachane hapo hapo ife. Hapo hapo. Yaani hapo hapo bana tuachane baridi. No, yani usiongeze mwanaume neno lingine. Bana tuachane haina shida. Ni haki yake ya msingi. Ukimng'ang'ania unamnyima haki. Saa ingine kapata mwanaume mwenye hela zaidi yako, mwanaume mwenye power zaidi yako, unaenda kufa bila sababu za msingi. Ndio maana unakutana wanaume vifo vyetu havieleweki. Mtu alikuwa mzima leo, kesho marehemu. Yaani uelewe amekufaje kufaje. Madhara ya kung'ang'ania wanawake. Mwanamke akikuchoka akisema naondoka baridi, tafuta chuma nyingine weka geto. Maisha yaendelee kaka. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa Manara ndo mwanaume mwenye furaha zaidi Tanzania.
Haya.
Hey, ni mwanaume ambaye hang'ang'anii mwanamke.
Bana
Sasa kama una uwezo wa kutokung'ang'ania, kuna yale maumivu ya kuachana na mtu uliyemzoea.
Yale yanamkumba kila mwanaume. Ila kwa Manara nadhani haipiti hata siku. Asha flash ana yule mwamba yule.
Katika hili kuna ambao watafurahi kweli au watu wengi watahuzunika kupitia kuhusiana habari zake hizi Manara?
Watakao fly mbona wengi? Wengi wanaenjoy kwa sababu wengi hawamtakii mema Haji Manara. Yaani wengi wanamuona Manara ni aina ya mwanaume anayefaidi. Sasa ukiwa una jamii ya aina hiyo wanakuonea wivu. Tatizo lolote hata kama ni dogo likikukuta watalikuza. Mi kwangu mimi rely taala sina kinyongo na Haji Manara na maamuzi yake, kwa sababu mwenyewe nishacha wake wawili. Sasa shida iko wapi? Na unanionaje afya yangu? Nimekonda?
Sawa kabisa.
Yaani ukiwa una uwezo wa kumwacha mwanamke, huwezi kuwa na stress kwenye maisha yako. Ya nini? Kaka, wewe jitahidi tu, tafuta hela, ukizipata tafuta chuma zaidi yake.
Aweze kusema kwamba labda pengine ni malaya kwa kufanya mambo kama haya.
Hamna mwanaume malaya duniani, malaya ni mwanamke kaka.
Acha bwana.
Duniani hakuna mwanaume malaya. Sema kuna wanaume marijali sana.
Kwa hiyo naikula sana vitu hivyo ni vijana.
Rijali, arilijalu kaka wamuna aranisai. Mwanaume rijali ni kiongozi wa wanawake. We vipi? Mungu mwenyewe kasema wewe ni wanne. Sasa wewe unasumbuliwa na mmoja akili. Piga chini, tafuta wengine. Unaweza usiweze, sikiliza. Unaweza usiweze kuwamiliki wanne kwa pamoja. Ukaweza kunamiliki mmoja mmoja. Unachukua chuma ya kwanza ikizingua, unapiga chini unaleta chuma ya pili. Ikizingua, unapiga chini unaleta, yaani maisha yako safi. Tena kama una uwezo kila mmoja unamwachia mtoto. Baridi.
Mchome Zailisa kwa nakokwenda pengine tunaweza tukamsahau kabisa au enda anaweza akaenda kulipa kisasi sehemu labda akamchukua mwanaume mwenyewe zaidi ya Manara.
Yaani sikiliza nikwambie, hayo ni maisha yake. Yaani Zailisa aende hata akaolewe labda na president wa Ghana, president wa Australia, si makamu wa rais wa China. Yaani kwa Haji Manara yeye sio shida zake. Na hata akifanikiwa yule, si ndio? Wala sidhani kama Haji Manara inamuuma nini. Yes, brother, ukishatemana na mwanamke, mwanaume type ya Haji Manara. Unajua mimi nikimwangalia Haji Manara najiona mule ndani. Najiona. Kwa hiyo mimi nazungumzia mimi ninavyo feel. Yaani mimi nikishaachana na mwanamke, hata nimuona na mwanaume tajiri, hainiumi, niume nini? Bahati yake.
Labda anaamua anaenda kwa Diamond labda.
Aende, sio shida zake. Manara anatafuta chuma nyingine, aendelea na maisha yake. Yaani brother, iko hivi, wale wanawake huwezi ukawaridhisha. Narudia tena, ndo kiumbe ambacho kilikutana na shetani uso kwa uso. Si unanielewa? Na shetani akakirubuni kikale tunda, kikaenda kamrubuni mwanaume. Wewe utashindana na hicho kiumbe? Mwanamke ashaonana na shetani hivi hivi uso kwa macho. Tabu zote tunazopitia duniani zimeletwa na dhambi za mwanamke. Sasa wewe mwanamke utamweza kirahisi? Kaka, nitumie hata fursa hii kukushauri. Kama una mke, yani ishi unavyoweza wewe, yeye aje aingie kwenye mfumo wa maisha yako. Bana, umenipenda, mimi naishi hivi. Tunaenda twende, tukifika njiani ukishindwa baridi. Yesu anasema amevumilia manyanyaso mwaka mzima. Baridi si ndo kashalitema bungo. Endelea na maisha yako dada. Yule yupo Manara analeta chuma nyingine. Yule mwamba. Mimi kwa kweli saluti Manara. Mimi namkubali, sina shaka naye.
Bwana, hayo ni maneno ya Mchome. Nikwambie mtazamaji, weka komenti yako hapo. Nini ambacho wewe umeelewa na nini ambacho umeelewa kwa Mchome hapo? Lakini unamshauri nini Manara? Aendelee na huyo mwanamke au atafute mwanamke mwingine asiumie moyo wake? Nini Mchome, mimi nikushukuru sana.
Bana pamoja sana.